Naam, msaada wa serikali si kwa pwani peke yake, umekuwa ni kwa nchi nzima na kwa yeyote mwekezaji yeyote ambaye anataka kufanya kutengeneza kivutio cha utalii. Serikali tangu awali ilikuwa inapeana nafasi kwa watu kuleta vifaa vya kujenga vivutio vile bila ushuru. Kwa hivyo tunasema ile duty exemption imekuwa tangu jadi kwa tourism and hospitality sector peke yake. Kwa hivyo hiyo tayari ni tuseme ni ile tunasema ni positive discrimination, yeah? Na watu ambao wanawekeza katika hii sekta wamekuwa wakitumia sana hii fursa kwa sababu kila mwaka inapitia kwenye mikono yetu kabla haijaenda kwa National Treasury. Kwa hivyo tunaelewa kwamba watu wanaitumia hii vizuri, lakini kisha wakati COVID ilipotupiga, serikali ikaweka ile stimulus program, na kati ya sekta ambayo ilifaidika ni sekta ya utalii. Walifaidika mara mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kupata hela za kupeana wawekezaji kurekebisha vivutio ambavyo vipo tayari, si vipya, vipo vile ambavyo vipo tayari. Kwa hivyo ni renovation ya kitu ambacho kipo tayari, na hiyo ni mkopo ambao unalipa polepole kwa miaka 10. Tena mwaka wa kwanza hata ni grace period, hulipi chochote. Kwa hivyo unaanza kulipa mwaka wa pili. Tulipewa bilioni 3 katika usawazishaji wa bajeti ikashuka mpaka fika bilioni 2.2. Kwa hivyo 2.2 billion ndio sasa hivi iko kwa watu wa hoteli, watu wenye mikahawa kuweza kupata na kufanya marekebisho ya vivutio ambavyo tayari walikuwa washavijenga.
Naam.
Lakini ya pili pia tulipata bilioni 1 kupitia kwa serikali vile vile kutusaidia sasa kubadilisha marketing yetu, kwa sababu tuliona kwanza ili tu sustain hii destination yetu ambayo ni Kenya, kwanza lazima tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya wenyewe wanatembea ndani ya nchi yao, sababu mipaka ishafungwa, utakwenda wapi?
Kweli.
Alafu ya pili, tukifungua mipaka wageni wa nje waanze kuingia. Kwa hivyo tukafanya ile tunaita aggressive marketing, tukapata bilioni 1 kutoka kwa serikali hivyo. Kwa hivyo tulipata bilioni 4 baada ya kusawazishwa ikafika bilioni 3.2 ambayo iliingia directly kwa industry hii ya tourism. Kwa hivyo hii ni ile ya wakati wa COVID, lakini ile ningependa kusema ni kwamba pia sisi kama wizara na wadau tukaanza kujipanga kabla hatujapata hata kesi ya kwanza sisi ya COVID, tuliita wadau wetu wa tourism na aviation kwa sababu usafiri na utalii vinaenda sambamba.
Kweli.
Kwa hivyo tukaita wadau wetu Nairobi na Mombasa, stakeholder engagement, tukaambia hili jambo liko kwa wenzetu, lakini litatufikia kwa mwezi wa tatu ule, na likitufikia lazima tuwe tayari, tujiulize, je, tutawezaje kupambana na hii hali yetu?
Naam.
Twashukuru kwa sababu katika yale mazungumzo tulikuwa nayo na wenzetu waajiri ndani ya sekta hii pamoja na zile trade unions ambazo zina wale waajiriwa katika sekta wamejiunga nazo, tulikuwa na mikutano ya pamoja pamoja kuona kwamba watu wasiachishwe kazi tu pap hivyo, kwa sababu watu wana majukumu, utawatia watu wazimu.
Kweli.
Kwa hivyo tukawa na mkakati kwamba wasiwaachishe kazi tu pap hivi, na tunashukuru kwamba walitii, sababu miezi ya 6 ya kwanza hawakufuta watu kazi.
Kweli.
Walisema mwenye ana livu zake edha ni za miaka mingapi iliyopita azichukue zote, wakachukua. Baada ya kwamba livu zimeisha na bado hali hazijarudi vizuri, wakaambiwa sasa tuanze kufanya kazi katika shift ya nusu mwezi nusu mwezi. Wengi wao mpaka sasa hivi wanatumia huo mfumo wa nusu mwezi nusu mwezi.
Mfumo.
Lakini sasa kuna wengine ambao ilibidi hata hiyo ya nusu mwezi pia hawawezi. Sasa hao ilibidi wafunge. Sababu tumeona sasa tumeenda mwezi mwaka na sasa tangu hili janga litugonge. Lakini ile tunasema ni kwamba mambo manne lazima tuangalie. Kama utalii wetu utabidi usimame, kwanza marketing yetu tuangalie masoko mbadala. La pili tuboreshe na tupanue vivutio vyetu. Tunazita the products and experiences, lazima tuzipanue, si beach na safari peke yake sasa. Lazima tupanuke tu nje ya hizo mbili. Tatu, kuna yale maswala tunayaita enablers. Mtalii wa leo kabla hajasafiri kwa uchache lazima ata visit 17 sites kuangalia ni wapi atakwenda atasafiri. Kwa hivyo kama huna footprint ya digital footprint hutapatikana na mtalii yeyote. Kwa hivyo digitalization lazima sana ni muhimu. Kwa hivyo ICT connectivity, mtu akitembea akiingia mbuga kama Marsabit ameona mnyama anataka kumpiga picha, anataka kumpost wakati huo. Kama hakuna ICT harudi tena kule.
Kweli.
Kwa hivyo maeneo yale ambayo tunasema ni circuit zetu Kupitia kwa wizara ambayo ni husika, kuna saa ile mikakati ya kuweka kuhakikisha kama kuna hotspots za wifi, lakini pia vivutio vyetu vyote tunavihimiza viwe na digital footprint, kwa sababu bila kuwa na footprint ya digital hakuna mtu atakayekuona. Maana siku hizi si ati mtu kusoma tena brochure ama kwenda kwa ofisi kuuliza niende wapi.
Anaingia mitandaoni.
Anaingia mtandaoni, na kwa uchache nimekwambia Kadzo ni ana visit 17 sites, hiyo ni confirmed. Kwa hivyo hiyo ni enablers, lakini pia unaona kwa mfano Turkana, sehemu nzuri, mandhari nzuri, lakini utafikaje?
Kweli.
Ukifika kwa airport, kufika kwa lake sasa ni balaa. Kwa hivyo zile kilomita 46 za kutoka Lodwar mpaka kwenye ziwa, ile barabara lazima itengenezwe. Kwa hivyo ni katika mikakati yetu ambayo tuko nayo, tutasema hiyo tumezipa priority. So enablers ni infrastructure, ni mitandao na ni hela. Because mtu kubadilisha kwa mfano park zile ambazo hazitembelewi, kuna park 29 lakini zenye zinatembelewa ni saba ndio zinajulikana. Zile zingine lazima zibadilishwe ziwe vivutio ambavyo vinatajika. Kwa hivyo kuna pia tuna mikakati ya kuhakikisha kama tunaleta wadau kuweza kuzifanya ziboreke na watu.